Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 11. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kusubscribe, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Katika sehemu ya 10 tulishia pale ambapo Helen alianzisha mahusiano na Mark. Wakati huo Mark alikuwa ni ex wa Mariana na Mariana naye alihitaji kurudiana na Mark. Lakini mwisho kabisa tulishia Helen na Mariana wakiwa kwenye hatihati ya kuweza kukutana nyumbani kwa Mark kwa sababu wote walienda kwa wakati mmoja. Nini kilitokea? Hii ni sehemu ya 11, tunaendelea. Kabla hajagusa mlango huo, mara simu yake iliyo ndani ya mkoba wake aliukamata mkononi mwake ikaanza kuita. Akasimama na kuanza kuhangaika kuitoa simu hiyo mkobani. Akafanikiwa kuichomoa na kuishika mkononi. Aliangaza macho yake kutafuta tafuta kama kuna yeyote alikuwa karibu na eneo hilo. Baada ya kumgundua mpigaji, akazipiga hatua za haraka haraka kukimbilia nyuma ya nyumba hiyo huku akijiandaa kupokea simu hiyo ambayo mpigaji alikuwa ni Chris. Mule ndani Mark aliweza kusikia mlio wa simu ile ambao aliukariri vizuri. Helen? Alijikuta akijisemea huku akimalizia kuvaa t-shirt mwilini mwake. Akauelekea mlango na kufungua, lakini hakumuona Helen. Hakuwa tena na muda wa kupoteza. Ilikuwa ni lazima aondoke haraka haraka sana eneo hilo kabla ya fumanizi hilo zito kutokea. Akamwamuru Mariana waondoke. Mariana akajizoazoa kutoka chumbani humo na kuanza kumsogelea Mark pale mlangoni. Fanya haraka twende, Mark alihimiza huku wasiwasi ukimsukuma kutoa kauli hiyo. Babu we, shida gani kuumizana miguu? Mariana alizungumza kiutani huku akitoka ndani ya nyumba hiyo. Mark akaufunga mlango wa chumba chake haraka haraka na kuanza kuzipigia hatua kutoka eneo hilo. Mwenzangu, mbona wanikimbia? Mariana akamtupia swali hilo baada ya kuona akiachwa. Twende bwana, tuwahi. Mark akazungumza huku akiwa amesimama akikagua kagua eneo hilo. Atakuwa wapi sasa? Ameshatushuhudia humu ndani ndo amekimbia. Sio rahisi, alijisemea akimsubiri Mariana. Akamfikia na kumshika mkono na kuziendeleza hatua kuelekea walipoacha gari. Upande wa Helen. Hilo ndio ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu Chris. Naomba tuendelee na maisha yako. Kuhusu mimi sahau kabisa. Ndio hivyo, hakika utampata mwanamke mwingine tena mzuri kushinda mie. Amini katika hilo. Hapana Chris, mbona kwa sio muelewa? Nimeshasema sihitaji Chris. Akakata simu aliyokuwa akipitisha maneno hayo kwa akionyesha kughadhibika baada ya maneno hayo aliyokuwa akiyatoa kumjibu mpigaji upande wa pili wa simu hiyo ambaye ni Chris. Akaiweka ndani ya mkoba wake huku akisonya sonya. Akazianza hatua kuelekea ulipo mlango wa chumba cha Mark. Hata ilipokuwa ikiita tena kwa mara nyingine akaipotezea kabla hata ya kusimama na kuizima kabisa. Kisha akaziendeleza hatua kuelekea mlango wa chumba cha Mark. Akaufikia. Baby D, akaanza kuita kwa kugonga mlango kwa kutumia mkono wake. Kimya. Mark! Mark! Akaamua badilishe uhitaji, lakini nayo haikusaidia, bado ukimya uliendelea. Ndipo akaamua achukue simu yake kutokea mkobani mwake na kuanza kuipiga namba ya Mark. Akaisogeza simu karibu na sikio lake. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are... Akakata simu kabla ya maneno hayo yaliyotoka ndani ya simu hiyo kumalizika. Akaamua kuipiga tena. Majibu yalikuwa ni yale yale, haipatikani. Ataka kaenda wapi jamani? Akabaki akijiuliza mwenyewe kwa kijaribu kupiga simu tena na tena licha ya kuambia kuwa haipatikani. Tayari Mark alishachukua tahadhari mapema. Baada ya kutoka nyumbani kwake akaamua azime simu yake na kuiweka mfukoni mwake. Helen aliendelea kubaki pale pale akijipa moyo huenda Mark atarejea, lakini hilo halikuwezekana kabisa. Ndipo alipoamua afanye uamuzi wa kuondoka kurejea nyumbani kwake.
Michungwa miwili Unguja. Sasa Akram kijana wangu, inabidi nikufundishe kuvua samaki. Si utakuwa tayari? Babu aliyekuwa akiosha wavu wa kuvulia samaki alimwachia swali kijana aliyemwokota baharini na kuamua kumpachika jina la Ikram. Ni kazi rahisi kwani? Kijana akamdondoshea swali na kumtazama babu huyo kwa umakini pembeni yake alipokuwa ameketi. Sio ngumu kivile, yaani inahitaji umakini tu. Nitakufundisha na utaweza tu. Mara zote huwa tunavua samaki hapa na kwenda kuuzia soko la Darajani. Huko ndiko tunaita mahakama ya samaki. Darajani? Kupoje huko? Babu akaachia tabasamu kwa kivuta wavu wake kabla ya kulijibu swali lake. Ni mjini, tofauti na huku. Kumechangamka sana. Ngoja, utapaona tu. Maana huko ndiko tutakuwa tukienda kila baada ya kuvua. Huku akimtazama Akram kwa tabasamu pana. Akram naye alijikuta akitabasamu huku shauku ya kufika katika soko hilo ikimjaa. Kijijini Msoga. Kwani mjukuu wako ana shida gani aliyokueleza? Maana tangu arejee namuona ni mtu wa kujifungia tu ndani hata raha hana. Babu aliyeketi kwenye mkeka huku mkononi mwake akiwa ameshikilia kikombe kilicho na uji ndani yake akamwachia swali hilo bibi aliyekuwa busy akishona jamvi. Mume wangu, mimi ana matatizo makubwa mno. Tena mno. Bibi yule akazungumza kwa vitendo akichezesha kichwa chake huku akiacha kushona jamvi lake na kumtazama usoni babu yule. Matatizo yapi? Mambo mengine mpaka aibu kusema ise. Unamaanisha nini? Mjukuu wako ameharibika huko kwa bibi, anatoa harufu mbaya mno. Anachafua mpaka nguo ya ndani. Si magonjwa yao haya kiwasherati? Hata sio. Kwa maelezo yake ni kwamba alishaenda hospitali lakini aliambiwa kuwa hana tatizo. Akaandikiwa midawa we, lakini wapi? Kwa mtazamo wangu huyu binti katupiwa zongo. Unataka useme alikuwa akitembea na mume wa mtu? Huku akipeleka kikombe kile cha uji kinywani mwake na kuvuta funda kadhaa akiendelea kumtazama mkewe. Hayo tena sijamuuliza. Sasa mbona hukuniambia? Ina maana tangu anafika alikuwa hivi hivi au tatizo limemwanza baada ya kufika? Tangu alipofika. Si unajua tena yeye mwenyewe anajisikia fedheha ndio maana akaniomba nisikwambie. Mmefanya makosa sana. Na huyo mama mwenyewe yuko wapi? Chumbani. Niite nizungumze naye kwanza. Bila kuchelewa bibi akalisogeza jamvi pembeni na kujinyanyua. Akazianza hatua kuelekea chumbani alipo mjukuu wake. Muda mchache baadaye akirejea, lakini alirejea akiwa peke yake. Kurejea kule mwenyewe kulisababisha mumewe akinatisha kichwa chake upande wake akimtazama kabla ya kumwachia swali kwa sauti ya juu. Vipi sasa? Yuko wapi? Ah, nipishege na wewe. Kufokafoka ndio kitu kinachokunogeaga tu. Kwani ukiingia taratibu uwezi? Ah, na umezidi. Sasa kukuuliza yupo wapi ndo nimefoka hapo? Namna gani wewe? Ningefoka je ungesemaje? Hebu jiheshimu bwana. Ah, kwendaga huko. Bibi akazungumza kwa ghadhabu huku akinyanyua jamvi lake na kuelekea nalo ndani huku akipishana na Mima mlangoni. Huyo ndio Babu Zengo bwana, pamoja na Bibi Mpande, wazazi wa mama yake Mima waliomlea mama yake Mima mpaka Mima mwenyewe asiyejulikana baba yake. Hayo ndio alikuwa maisha waliokuwa wakiishi. Dakika mbili wanacheka, moja mbele wanazinguana. Uzee raha sana bwana. Abe babu. Mima alizungumza akiwa amesimama pembeni ya babu yake huku akizivuta kamasi zilizokuwa zikimsumbua pua zake ambazo hata kwa kumeka asingeweza kuzitoa kamwe. Hebu kaa chini hapo kwanza. Mima akajipinda na kuketi chini kwa kishikilia vyema kitenge chake kilichostiri mwili wake. Mara babu akaanza kuchezesha pua yake kutafuta harufu iliyokuwa ikitokea eneo hilo. Kuna harufu hapa, sijui ni ya nini, lakini sio nzuri. Hata unaisikia? Babu akarusha swali akimtazama Mima. Ghafla Mima pale alipoketi akajishtukia akilengwa lengwa na machozi. Alijitahidi asiweze kulia kwa sauti, lakini uzalendo ulimshinda na akajikuta akitoa kilio cha nguvu mithili aliyepokea taarifa za msiba. Hakuendelea tena kubaki eneo hilo. Akanyanyua na kukimbilia ndani huku akilia. Babu yake akabaki akiwa amepigwa na butwaa asijue ni nini mjukuu wake aliamua uamuzi ule wakati hata alilomuitia alikuwa bado hajamfikishia. Ndipo babu huyo alipochukua fimbo yake aliyokuwa ameilaza chini yake na kuisimamisha.
Lakini bahati mbaya wakati akihangaika kujinyanyua, mara hapo akashtukia akipiga teke kile kikombe kilichokuwa na uji. Bahati ilikuwa kwake uji ulikuwa ushapoa, hivyo hakuungua. Akainua kile kikombe ambacho kilikuwa kitupu, uji wote ulikuwa umebaki ardhini. Akainuka na yeye mwenyewe kwa kusaidiwa na ile fimbo, akazianza kuzipiga hatua kuelekea ndani alipokuwa mjukuu wake. Baada ya mwendo mdogo mdogo wa kujivuta, akafanikiwa kuingia ndani ya chumba alichopo mjukuu wake, huku akipiga hodi za uongo na kweli. Alimkuta Mima akiwa amelala chali huku mwili wake ukitingishika wakati akilia. Aliketi kitandani pale karibu na Mima. Mima, Mima bibi yangu, nini kinachokuliza? Huku akimtingisha mgongoni ili apate nafasi ya kumsikiliza. Mima aliendelea tu kulia pasipo jibu lolote. Mima, abe, akaitikia kwa sauti iliyoonyesha bado alikuwa yupo kilioni. Hebu nyanyuka kwanza kwa kitako afu niambie nini kinachokusumbua. Mima akazivuta pumzi na kunyanyuka baada ya kauli ya babu yake, mwishowe akaketi kitako. Akaanza kuyafuta machozi yaliyokuwa yakiutapaka uso wake. Ehe, niambie nini shida? Mbona hivi tangu umefika hapa umepooza, umekuwa sio yule Mima ninayemjua mimi. Mima mwenye amshamsha, kulikoni? Huku akimsaidia kumfuta machozi. Mima akazivutia ndani kamasi kupitia pua zake kabla ya kujivuta kitandani upande wa kichwani na kuzikamata shuka alizotundika pamoja. Akarejea kuketi vyema akiwa na shuka zile mkononi mwake. Babu yake alibaki kushangaa tu asijue mjukuu wake kipi alikuwa akimaanisha. Babu, hali yangu mimi ni mbaya sana, zaidi hata ya maiti iliyo kaburini. Babu, mimi ni mfu nayetembea. Sioni sababu ya kuishi mimi. Sioni. Huku akikatisha na kuanza kulia tena. Mjukuu wangu, hapo unakosea sasa. Hebu basi lia kwanza we mpaka kilio chako kiishe, alafu ukimaliza niambie sasa nini shida. Babu akazungumza huku akimtazama mjukuu wake huyo kwa macho yaliyojaa huruma. Mima akaendeleza kilio chake huku akiwa amemwegemeza uso wake kwenye viganja vya mikono yake. Mima akaendeleza kilio chake huku akiwa amemwegemeza uso wake kwenye viganja vya mikono yake. Mara bibi yake akaingia chumbani humo na kuketi pembeni ya Mima. Mima, shoga yangu, nini tena? Eti bibi, nini shida? Huku akimuinamisha Mima katika mapaja yake na kuanza kumbembeleza. Bibi, naumia. Naumia bibi, naumia. Mima alizungumza wakati akilalia mapaja ya bibi yake huku kilio cha uchungu kimtoka zaidi ya awali. Huyu naye kasha kuja kuharibu mambo. Wasione watu wana mazungumzo yao anajileta tu utafikiri ameitwa. Hapa hata hakutanoga kitu na kilio iko. Hapa hata hakutanoga kitu na kilio iko. Babu alijisemea kwa kijiinua pale kitandani baada ya kuishika bakora yake. Akazianza kuzipigia hatua kutoka ndani ya chumba hicho. Sasa unaenda baba Sikito? Bibi akahoji akimtazama babu huyo kwa akimuita kwa jina la mtoto wao ambaye ndiye mama wa Mima. Mimi sitaki maneno maneno mimi. Babu alijibu kwa jazba kwa kitokomea nje ya chumba hicho. He, mbona vitu vyenyewe kufanya kubambanya tu? Ka! Bibi akabaki akishangaa tu. Kwani Mima babu yako ana matatizo gani? Alimtupia swali Mima, lakini lilikuwa kama limepita hewani. Mima hakujibu. Aliendelea kujifariji kwa kulia pale mapajani kwa bibi yake. Dar es Salaam, saa 12 za jioni. Unajua leo nimekuleta sehemu kama ile inayojifunza wanawake wenzio wanavaaje, wanakulaje na kuongea vipi wanapokuwa na bwana zao. Sio kila siku tu kwa swali na vikanga vyako, basi ukisema upendeze ndo kuvaa dela. Dela lenyewe utakuta ndo hilo hilo moja mpaka linaweka kidada. Alizungumza Joel huku akinyanyua uma uliobeba kipande cha nyama alichokata kwa kisu kwenye sahani ndogo iliyopo juu ya meza. Akautoa ule uma kinywani mwake na kubana kile kipande cha nyama na meno yake kabla ya uma kurudi chini ukiwa mtupu. Akabaki akitafuna kile kipande cha nyama kwa pozi huku tabasamu likiwa usoni mwake wakati akimtazama mpenzi wake Mazoea aliyekuwa akimtazama kwa jicho la mkazo wa utani huku akicheka. Itakutokea puani. We haya tu. Sasa isije auti yako ikawa ni ya pesa za kuiba, sijui za kuongwa, itakutokea puani.
Mazoea akazungumza kwa akijenga tabasamu usoni mwake kabla ya kuchukua glasi iliyojaa maji ya matunda na kuipeleka kinywani mwake. Ha? Mpaka hata kunywa umesha control na kunywa kama star fulani hivi. Bwana, lakini nini Joel bwana? Ona sasa mpaka nataka nipaliwe. Vicheko na furaha pamoja na utani vikatawala juu yao wakati wakiwa eneo hilo la mgahawa wa bei maeneo ya Posta wakijipatia chakula cha jioni baada ya kutoka Gamboni walipoenda kubarizi ufukweni. Ukimya ukatawala huku kila mmoja akiwa bize kushambulia sahani yake. Wa kwanza kukata ukimya alikuwa ni Joel, alianza mazungumzo baada ya kujikoza kidogo. Mazoea, akaita, hani, huku akinyanyua uso wake kumtazama Joel akituliza harakati zake za kutafuna chakula kilichopo kinywani mwake. Unajua ni kwa nini leo nimeamua nitumie siku nzima na wewe kuzunguka sehemu zote bila kujali gharama? Alimtupia swali hilo akimtazama usoni. Mazoea akatikisa kichwa kabla ya kuanza kuzungumza. Ngoja kwanza baby, nikukatishe kidogo. Unajua kuna kitu vile ujuagi lakini ni kikubwa na chenye thamani sana kwangu kuliko kitu chochote kile. Akatulia na kumpa Joel nafasi ya kuhoji. Naye Joel wala ukawia akajikuta akiingia mtego huo na kuuliza swali. Kitu gani hicho? Napenda unavyoniita jina langu halisi. Yaani ile sauti yako inavyotoka Mazoea, basi ile kuna hisia fulani hivi zinaniingia katika mwili wangu. Yaani tena unanimaliza kabisa. Na unaponitazama na macho yako hayo ndo basi kabisa. Huku akimalizia na tabasamu pana usoni mwake. Joel naye akajikuta akiachia tabasamu. Lakini bora hata usingeniambia nikawa naendelea kufanya hivyo pasipo kujua kama unapenda. Sasa sijui kama nitaweza tena. Akazungumza huku akiangua kicheko. Shauri yako kama wajanja hawajakupiku. Huku akiongea kwa staili ya macho kujilembua. Natania bwana. Kwanza nani asiyejipenda aibe pisi yangu? Aha, anaweza kujikuta na mkia makaburini tena akiwa mtupu kabisa. Sitakagi ujinga mimi. Kauli hiyo ilimfanya Mazoea aangue kicheko. Vicheko vilitawala kwa muda mrefu. Haya sasa, ngoja tuende kwenye point. Joel akavikata vicheko vile na kuendelea na mazungumzo. Mazoea alijitahidi kunyamaza na hatimaye akaweza kunyamaza kumsikiliza Joel. Mazoea, nafikiri huu ndio muda mwafaka mimi kuweza kubadilika. Hakika sioni sababu ya kujiita mbishi kutangaza sifa zako. Kwa kweli umenishika vilivyo. Nimeamua nisimame na pande zote mbili zako wewe, mbaya na nzuri. Kiufupi, nahitaji penzi letu liwe rasmi kwa ndugu zako na ndugu zangu. Sioni sababu ya kuendelea kujificha ficha tena. Nahitaji uwe mke wangu. Joel alizungumza maneno hayo kwa utulivu na kwa umakini wa hali ya juu akimtazama Mazoea usoni. Mazoea mwanzoni alikuwa haonyeshi usiriasi wowote, lakini kadri Joel alivyokuwa akizidi kuzungumza ndivyo naye alivyozidi kujenga umakini na kujua kumbe ni kweli Joel anachokizungumza alikuwa akikimaanisha. Akajikuta akitiririkwa na machozi wakati macho yake akiwa ameagandisha akimtumbulia Joel aliyekuwa akiendelea kuzungumza. Hata hakuelewa tena Joel nini alichokuwa akiongea, akajikuta akihamishia mawazo yake na kumbukumbu za tukio la nyuma lililomtokea katika maisha yake. Amna rafiki yangu, hivi kweli nitakuja kumpata mwanaume atakayenitamkia ndoa kweli? Kwa nini usipate? Wakati kama uzuri tu, mtoto mzuri mashallah, tako lako shape nini tatizo? Alex rafiki yangu, Alex kafanyaje? Ameniacha na ameoa. Sasa wewe ulitegemea Alex atakuoa? Nampenda sana Alex. Nadhani sijui kama nitapata mwanaume mwingine nitakayempenda kama Alex. Ha, shoga, Alex yule na wewe si dini tofauti? Haijalishi shoga. Kwanza mwanamke hana dini. Mimi nilikuwa tayari kubadilika kwa ajili yake. Achana naye bwana. Utampata mwanaume mwingine mzuri tu kushinda huyo Alex wako. Kwanza Alex mwenyewe kafanya kunyata huyo. Puh. Akashtuliwa katika mawazo hayo baada ya kutingishwa na Joel aliyeona mpenzi wake hajibu lolote licha ya kumtupia maswali. Vipi? Mazoea akajifuta machozi yaliyokuwa yakimiminika kutokea machoni pake. Jo, akaita baada ya kuyafuta machozi yale. Niambie mpenzi, ni kweli hayo uliyozungumza? Kwa nini sio kweli? Nakupenda sana na sioni sababu ya kuacha wewe kwa wakati una sifa za mwanamke ninayemtafuta miaka yote tangu nazaliwa. Nakupenda Mazoea. Huku akinyosha mkono wake wa kuume na kuushika kiganja cha mkono wa kushoto wa Mazoea kabla ya kunyanyua mikono yote miwili na kuikamatia kiganjani mwake katika kiganja kilichobakia. Akanyanyua mikono ya Mazoea huku akisimama naye, wakiwa wamesimama katika eneo la wazi. Na kupenda sana Mazoea, na ili kuhakikisha hilo swala basi kukutambulisha kwa ndugu zangu, na ndilo litakalofuatia kabla ya kunitambulisha kwenu. Kisha hapo nadhani ndoa pekee itakayofuata. Mazoea alijikuta kujikumbatisha katika mwili wa Joeli huku akitokwa na machozi ya furaha. Saa 2 za usiku kijijini Msoga. Ulitakia ile swala unieleze mapema mara tu ulipofika hapa. Kwa nini sasa uliamua kunificha? Mima akabaki ameinamisha uso wake chini uliokuwa ukipigwa na mwanga wa taa wa kandili uliopo mbele ya miguu yake kwenye jamvi alipoketi na kunyoosha miguu hiyo. Machozi yalikuwa yakilazimisha uso wake uonekane wenye huzuni, japo alijitahidi kujizuia lakini alijikuta akishindwa. Basi usilie, usilie bibi. Machozi yako leo ndo mwisho. Hautolia tena mjukuu wangu. Amini na kuambia, ila aliyetenda ubaya huu basi leo ataenda kuulipia. Babu alizungumza huku uso wake ukiwa umejaa jazba pima. Mima akanyoa uso wake kumtazama baba yake huku akionyesha kuna kitu anataka hoji. Lakini kabla hajafanya hivyo, masikio yake akapokea sauti ya mtu akipiga hodi. Akageuka huko, na alipogeuka alikutana na mzee mmoja mwenye mkoba wa ngozi aliubeba na kuning'iniza begani mwake. Oh, mzee Kibarata huyo. Babu yake Mima alizungumza huku akinyanyua kutokea kwenye kistuli alipoketi na kusimama huku akimpatia mzee huyo mkono. Karibu bwana. Asante sana. Akamsogezea kistuli, mzee Kibarata akakipokea na kukalia. Babu yake Mima akaketi chini taratibu na alipoketi mjukuu wake. Ehe, bibi, waendeleaje? Si ndio huyo eh? Aliarusha maswali hayo mawili akimtazama babu yake Mima baada ya kuyatoa macho yake alipokuwa akimtazama Mima aliyemtupia swali la kwanza. Mima akabaki kimya akimtazama tu babu yake asijue kwa nini swali ndo huyu lilimtoka kinywani mwa mzee yule. Eh bwana, ndo huyu, binadamu walivyo wabaya bwana. Wamemtupia zongo. Kwa nini usikia harufu yoyote? Naisikia, huku akizipanua pua zake kuihakikisha harufu hiyo. Basi hiyo ndio inatoka mwilini mwa mjukuu wangu. Huku akinyosha mkono wake kuonesha kwa Mima aliyeketi karibu yake, uso akiwa kauelekezea chini. Du, pole sana. Mzee Kabarata akazungumza akimtazama Mima. Asante, Mima aliitikia huku uso wake ukiwa bado kauongezea chini akichezea chezea vidole vya mikono yake. Mzee Kabarata bado alibaki akiufandisha uso wake kumtazama Mima japo yeye alikuwa hamtazami. Binti, unaitwa nani vile? Akamwachia swali kwa bado akimtazama. Nani? Mimi. Mima. Huku akimtazama kidogo mzee Kibarata kisha akarejesha uso wake chini. Oh, Mima. Sasa Mima, kwa nini uliamua kuchukua mume wa watu? Mima akayatoa macho kwa mshangao akimtazama mzee yule aliyekuwa akimtumbulia macho tangu alipomdondoshia swali la kwanza. Hata babu yake Mima akashangaa baada ya swali lile, akagandisha macho yake akamtazama Mima kwa mshangao. Mima hakumjibu lolote zaidi ya kuamua kuangua kilio. Ah, acha kulia. Usilie hata kidogo. Sijakupa ruhusa ya kulia. Utafanya hivyo nitakapokuamrisha. Mzee Kibarata akazungumza kimkwara huku uso wake acha kulia. Usilie hata kidogo. Sijakupa ruhusa ya kulia. Utafanya hivyo nitakapokuamrisha. Mzee Kabarata akazungumza kimkwara huku uso wake ukiwa kaukunja si haba. Mima akajitahidi kunyamaza japo kilio kilikuwa kikimsumbua, lakini akajikaza na kujikuta akibakiza kwikwitu. Mzee mwenzangu, naona kumfunza mjukuu wako kwa duniani hapa kuna vitu viwili ambavyo ni vibaya sana. Cha kwanza ni mume ama mke wa mtu, lakini cha pili ni mdomo. Sasa mjukuu wako hukumfunza kumwambia vyote hivyo vina madhara na ni hatari katika maisha yake. Ndio matokeo yake hayo. Mzee yule akazungumza akimtazama babu yake Mima. Da, mzee mwenzangu, si unajua tena vijana wetu wa kizazi cha sasa ni wapumbavu kweli kweli yani. Unaweza kumwambia usiende huko wanakufa, lakini yeye akataka aende akaona wanakufaje. Ni kuwasamehe tu mzee mwenzangu. Na nakuamini sana, nadhani wewe kinachokushinda katika hii dunia ni kifo tu pamoja na uzee. Kutorudisha kuwa kijana, lakini mengine yote sina mashaka na utaalamu wako. Ni kweli, lakini kwa kweli sababisha haya hakuwa na kosa, bali ni kosa la mjukuu wako. Kwa hiyo nitalipoza tu tatizo.
Kisha nitamwambia arudi kwa huyo binti aliyomchukulia mumewe akamuombe msamaha na amueleze yote kuwa alitembea na mumewe na anahitaji msamaha. Japo anajua yote lakini nakubidi ukamwombe msamaha. Akanyamaza na kuyasindikiza mate kooni mwake kwa kuyameza, kisha akamgeukia Mima. Unasikia maelezo ninayokupa? Ndiyo, lakini nishafanya hivyo akanitimua. Sikiliza, wewe nenda kamwombe msamaha na umwambie atoe tego lake alilokuwekea. Akikataa basi rudi hapa, mimi nitajua nini cha kufanya. Umenielewa? Mima akatikisa kichwa chake kukubali. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 11. Je, Mima akirudi kwa Mariam, Mariam ataweza kumsamehe? Majibu ya maswali hayo yanapatikana ndani ya sehemu ya 12 ya simulizi hii. Bila kusahau pia Heren na Marek pamoja na Mariana. Nini utakuwa mwisho wao? Joeri kaamua kumuoa Mazoea pamoja na kuwa ni kicheche kweli kweli. Ndo mambo ya mapenzi hayo. Kama unasikia maajabu ya mapenzi, basi haya ndio maajabu ya mapenzi, na ni katika simulizi hii tunaendelea kushuhudia maajabu ya mapenzi. Mimi ni Director Owen, mwakilishi na mtunzi ni Hans Maslin. Simulizi Mix Entertainment tumekuandalia. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.